Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua na kupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Na Pastor Ezekiel ambaye pia watu wengi sana wanamjua tu hapa nchini Kenya, ambaye pia ni controversial pastor ambaye pia amekuwa tu akitrend pale katika mitandao za kijamii. Ameweza tu kuweza kukana statement ambayo pia imekuwa ikisambaa katika mitandao za kijamii ikisema kwamba yeye angeweza tu kuweza kumfua Mercy Mawia. Kumbuke tu Mercy Mawia ni presenter fulani hivi ambaye pia alikuwa presenter wa Mbaitu FM ambaye pia aliweza kufariki tu hivi majuzi. Kumbuke kumekuwa tu na tetesi pale katika mitandao za kijamii ambapo pale katika mtandao wa Twitter wakisema kwamba aliweza kusema kwamba huenda labda angejaribu kuweza kufufua. Kumbuke kitu ambacho pia ameweza kubadilisha statement ya kwake akisema kwamba yeye hajawahi kusema hivyo na hajasema kitu kama hiyo, kwa sababu akasema watu waache kuweza kumwekelea vitu ambavyo pia hajaweza kusema kabisa. Kumbuke tu Pastor Ezekiel washaiweza kukamatwa tu kwa ishu nzima ya Shakahola na pia tu ni pastor ambaye pia anajulikana tu hapa nchini Kenya ambaye pia watu wengi zaidi ama ako na wafuasi wengi tu hapa Kenya na pia East Africa na ameweza tu kuweza kuset record straight kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia imekuwa tu ikicirculate katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na issue nzima ya kifo cha presenter wa Mbaitu FM ambaye pia inasemekana kwamba Mercy Mawia ataweza kuzikwa hapo kesho, ambaye pia issue nzima yake ambayo pia aliweza kufariki akiwa theater ama akiwa tu anajifungua kulingana tu na familia yake ambayo pia iliweza kutoa statement, kwa sababu watu wengi zaidi pia wamekuwa tu wakifuatilia issue yake nzima pale katika mitandao za kijamii, haswa tu mafans wake ambao pia walikuwa wanamsikiliza katika local radio station ambao pia inafanya tu vizuri eneo la Ukambani, na huenda tu pia atakuwa anazikwa hapo kesho kule Machakos baada tu ya familia yake kuweza kutoa statement ya kwake kuweza kusema kitu ambacho pia kiliweza kufanyika na pia kuweza kuset date ambayo pia atakuwa anazikwa na pia tu pia Pastor Ezekiel kuweza tu clear the air kuhusiana tu na issue nzima yake kuweza kuhusishwa. Kumbuka sina bado story ambazo zina trend mitandaoni na make sure umesubscribe kwenye YouTube.